Azolla ni mmea unaomea majini na umekuwa maarufu sana katika lishe ya mifugo. Hii ni kutokana na utele wake wa madini mbalimbali ikiwemo protini, vitamini A na B12 pamoja na karotini. Ni vipi kilimo hiki kinafanywa? Naam, wakati mwingine tena Akili Shambani, ukiona tumevalia hivi ama nimevalia hili gwanda, moja kwa moja jua kwamba ni ndani ya Akili Shambani, na kama kawaida kukufahamisha mbinu tofauti za kilimo na kilimo cha aina tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo. Lazima tutie shime kujaza kapu letu la chakula ili taifa letu liwe na nguvu na afya na tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo na kuinua uchumi wa taifa kuanzia pale nyumbani, ama namna gani? Enaeli Mlinga na kualika kwenye Akili Shambani siku ya leo, na leo tunaangazia kilimo tofauti kabisa. Ukiangalia hapa kuna mabeseni makubwa ya maji. Basi haya mabeseni si maji tu yameweka ndani, kuna kitu kinaitwa azolla. Ukiangalia hivyo ona kijani kibichi ndani ya beseni hili, washindwa kwamba ni nini. Hii si nyasi hii. Hii inaitwa azolla. Kwa namna gani azolla ni nini, inafanywa vipi? Ndio maana hata mimi leo niko hapa kujifunza mengi kuhusiana na kilimo hiki cha azolla. Si utege lako sikio na yako macho yakae ange kabisa. Keti kitako kwenye runinga MBCI tukupashe mengi ndani ya Akili Shambani.
Esther Muthoni kutoka Lare. Nafuga, natengeneza, nalima azolla na kuna vitu mingi tu nalima hapa na pale.
Ndio nimeona kwa sababu kusema vitu vingi, hata hapa tuliposimama kuna vitu vingi mbali na azolla. Lakini kabla hatujafika kwenye hivyo vitu vingi, hebu tuambie azolla. Ukisikia azolla, mimi nimesikia mambo ya Napier grass, nimesikia mambo ya rosy grass. Hii azolla ni nini, Esther?
Azolla, okay, azolla ni mmea ambao unamea juu ya maji, inamea kama carpet kama unavyoona hapo. Azolla ni chakula ya kuku, ni chakula ya ng'ombe, ni chakula ya nguruwe, ni chakula ya mbuzi, ni chakula ya wanyama ambao uko nao hapo nyumbani kwako.
Aha. Yaani karibu mpaka chakula ya binadamu.
Karibu kwa chakula ya binadamu.
Na mbona hii azolla ni chakula cha hii mifugo yote? Ina nini haswa mpaka inakuwa ni chakula? Maana ukiangalia ni vitu vidogo vidogo.
So azolla ni iko na plant protein. So wakati unalisha wanyama wako, unawalisha na protein mingi. Kwa hivyo utahitaji ukilima azolla, ukipatia kuku zako azolla, unachanganya na vitu zingine ambazo ziko tu hapa hapa, una reduce cost ya kwenda kununua chakula zako dukani. Kwa hivyo iko na manufaa mengi. Inaangalia mfuko na inaangalia protein.
Kwa ina wingi wa protini hii azolla.
Iko na wingi wa protein.
Na unajua umesema kitu hapo kwamba ukiwa na hii na vitu vingine vingine ambavyo viko hapa, nimeona kuna black soldier ziko hapa, kuna hii azolla iko hapa na kuna vitu vingine vingine hivyo.
Yeah.
Unamaanisha kwamba wakati kama huu mkulima anapofanya kilimo ni vizuri pia afikirie jinsi ya kupunguza gharama ya uzalishaji.
Lazima watu waangalie gharama. Juu saizi wakati ukisikiza wakulima wengi ambao wanalima hasa kuku, unasikia mtu anasema ako na kuku lakini anapata faida yote ni kama inaenda kwa chakula ya kuku. Kwa hivyo hizi ni vitu ambazo mtu anaweza fanya nyumbani, ni vitu rahisi kufanya, hakuna management mingi ati utashinda hapo sijui umeiangalia angalia. Ni kuchukua mbegu yako, kuweka kwa maji, baada ya siku 14 ishakuwa.
Na hapo ndo tunakuja sasa, Esther. Umesema vizuri, ni kitu rahisi naweza fanya nyumbani. Sasa mimi niko hapa Esther. Hii azolla umesema iko na wingi wa protini na ni nzuri kwa ajili ya ng'ombe, kuku, samaki, sijui na vitu gani vingine vyote hivyo, mifugo wote wanakula azolla. Sasa nikitaka kufanya hii ufugaji wa azolla, na inamea tu kwa maji by the way. Ukiangalia hapa hakuna mchanga, ni maji. Ukiangalia beseni hili lina maji tupu, hakuna azolla. Na Esther atatuambia kwa nini hapo hakuna azolla. Lakini ukiangalia hapa kuna azolla, kwingine naona azolla ile ni kidogo kidogo, atakuwa anatueleza kwa nini mambo kama hayo. Lakini sasa Esther, hii azolla inapandwa ni tumbegu ama ni nini inapandwa hasa ndio hii azolla inakuwa vile iko hivi sasa?
Hii azolla unaichukua tu vile ilivyo.
Hivi vile ilivyo.
Ingawa iko na mbegu zake, lakini ikiwa vile tu ilivyo, uende weka kwa maji yako, ina spread.
Katikati ya siku 10 hadi 14 itakuwa imejaa mahali ambapo umeiweka.
Na naona iko na mizizi.
Iko na mizizi.
Alafu mizizi yake inateleza kama ile tu mimea ukipata kwenye maji vile ina slide hivyo.
Yeah.
Ehe.
So hiyo mizizi bado inasaidia kusafisha maji. Ukiangalia maji yenye mahali azolla iko, hiyo maji ni safi sana.
Ehe, ehe.
So inasaidia inakunywa uchafu ambayo iko kwa maji. Mostly ina fix ile weather iko. Kwa mfano hapa tumeweka, kuna zingine tumewekea samaki zetu zinaitwa catfish. So zenye ziko kwa catfish, hiyo maji ukiangalia ni safi kwa sababu inanyonya ile uchafu.
Ehe.
Ile uchafu ina act kama ile ammonia inanyonywa na hiyo nini. Hiyo maji inakuwa safi.
Haya maji ni safi, si kama yale pale. Aha, unajua tunaongea na kuona kwa sababu tunaambiwa na tuko nayo hapa hapa, ni vizuri tuone tujue Esther anatuambia kile kilichoko ama namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo hii azolla mbale kwamba inaambia kwenye maji pia inasafisha maji.
Inasafisha maji.
Ehe. Inafanya kwamba hakuna haja ya kuzungusha maji yako kwenye samaki, yanaweza kaa kwa muda gani?
Okay, kuna haja ya kubadilisha, lakini samaki wako anaweza kaa hapo miezi 2 kama maji iko tu sawa. Maji iko safi, iko na hewa mzuri, iko tu sawa.
Aha. Na hii samaki, by the way kuna samaki hapa ndani. Hii samaki pia inakula azolla?
Okay, samaki si zote wanakula azolla, catfish hakuli azolla. Ndio maana unaona zile mahali azolla imejaa, hapo kuna catfish.
Oh, nimeshika sasa. Na kwenye hakuna azolla?
Hapo ni tilapia iko.
Oho, tilapia yake itakula azolla yote.
Tilapia hii ni chakula yake.
Aha. Kwa hiyo kuna wakati pia mnachukua azolla kiasi mnapea tilapia.
Tunapea kama asubuhi ulivyoona hapa kulikuwa na azolla, lakini saizi hakuna hata moja.
Ehe. Ndio nimeona maji inaendelea kuwa safi.
Tilapia hii ni chakula yake. Ni kama ufungie umbwa na nyama hapo.
Ehe. Utarajie kwamba mbwa itakuchungia nyama, utakuta kwamba nyama yote imekwisha. Kwa hiyo hii samaki hii nyingine haikuli azolla, ndio maana mmeweka hapo.
Itaisha.
Sasa je, Esther, nikaeka pale azolla yangu. Umesema kwamba unaweza ichukua hii peke yake ukaiweka. Kumaanisha hii peke yake unaweza nipea nikaenda nikaweka mahali alafu ikamea.
Itamea.
Inategemea na ukubwa wa eneo ama unaweza wekea mahali popote pale.
Unaweza wekea mahali popote, lakini huwa tunaambia mtu juu hii ni kama tuseme ina colonize hiyo place hadi ukijaribu kuimaliza iishangi. So tunaambianga mtu ukiweza chimbua ka shimo deep ya 1 feet, then inaweza kuwa 2 meters by 1 meter, uweke azolla yako 1 kg hapo, within 14 days inafaa kuwa imejaa hapo.
Aha.
Na ikishajaa hapo kuimaliza ni ngumu, haiwezi isha hapo milele yako yote.
Aha. Haiwezi isha hapo.
Utakuwa na chakula ya kuku, utakula na chakula ya ng'ombe, kama uko na samaki, uko na tilapia, utakuwa na chakula yake.
Ehe. Kukishika azolla yako ndo hivyo. Na hii azolla hii imepandwa kwenye greenhouse.
Yeah.
Mbona ika kwenye greenhouse?
So azolla haitaki direct sunlight. Inapenda mahali ambapo kuna shade, itaki kuchomwa na jua directly. Ikichomwa na jua directly, itaanza kuturn na bado nini itaenda sana. Hiyo maji, hiyo manure juu ukipanda lazima kukuwe na manure, hiyo manure itabebwa na hewa.
Ehe. O, maji ambayo inamea. Ehe. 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 Ita evaporate.
Ita evaporate sana.
Ehe, ehe.
So tuna prefer unapanda under a shade net ama unapanda mahali kama hapa, mahali hakuna direct sunlight.
Aha. Na hiyo ni mbolea aina gani inatumika kupanda azolla?
So ukipanda azolla unaweka samadi ya ng'ombe, unaweza weka samadi ya mbuzi ama uweke ya kuku. Bora ukienda kuiweka usiweke ikiwa whole whole. Kama ya ng'ombe ukipata ile fresh kabisa, ile yenye imetoka usiku, hiyo fresh kabisa, weka kwa maji, koroga ikue kama uji uji, then umwage hapo, ukoroge maji yako, ukuje weke azolla yako hapo.
Ehe, ehe. Aha. Lakini ya mbuzi, samadi ya mbuzi ukiangalia haikui kama ya ng'ombe. Ya ng'ombe inakuwa nyepesi, lakini ya mbuzi inakuwa ni vitu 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 vitu.
Sasa hiyo unaweza icrush. Unaicrush, then unaweka kwa maji ikue na uji uji.
Aha. Aha. Na vipi na ya kuku nayo inafanywa kama ya mbuzi?
The same same.
Aha. Kwa hiyo samadi yake ikuwe maji maji, ikuwe nyepesi.
Ikuwe nyepesi.
Vipi je ile ukifunga kwenye kitu kama kagunia, kama vile nimeona unakuwa kwenye nanili, kwenye pond ya samaki, ukiweka hapo hivi, alafu upande azolla yako itakuwa sawa?
Itakuwa tu sawa. Bora hiyo fertilizer ina spread.
Ina spread. Aha. Kwa kumbe azolla inahitaji mbolea kama tu vile mmea mwingine wote ule.
Inahitaji mbolea.
Aha.
Na hiyo ndo reason nyingine tumeiweka hapa kwa sababu hizi ponds zetu ziko na hiyo uchafu ya Ya samaki. So hiyo bado inaisaidia.
Inaisaidia, inaipa mbolea. Haya basi mtazamaji, tunazungumzia kilimo cha azolla ambacho kama unavyosikia mmea huu ambao unaonekana tu ni kama carpet. Ni kama ile nyasi nzuri ya kijani ile inamea, watu wanaipenda sana kupanda manyumbani. Basi hii azolla ni nzuri sana, ina wingi wa protini na kama ulivyosikia ni nzuri sana kwa ajili ya mifugo. Ni binadamu tu hatujambo tunaweza kula azolla, lakini kuku, samaki tilapia, ng'ombe, tumeambiwa kwamba pia nini wengine, nguruwe pia wanakula. Ni chakula kizuri sana kwa ajili ya mifugo wako na inakusaidia kupunguza gharama ya uzalishaji ili kwamba upate faida ya kutosha pale shambani kwako. Usiende mbali, tukirejea tuendelea kuzungumza. Esther tuambie mbona wao wakaamua kuweka samaki kwenye hili beseni ambalo juu kuna azolla. Mbali kwamba samaki inatoa mbolea kwa ajili ya azolla, kuna faida nyingine? Na je, nikipanda nje itafanya vizuri kama ile ambayo imepandwa kwenye greenhouse? Haya maswali yote ni tutakaporejea pia tusikie kwamba je, soko liko namna gani, na kama wakulima tumejua kuhusiana na azolla. Usiende mbali.